Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Tusangilie kwa Mungu kwa siku ya leo. Roho wa Bwana ameujaza ulimwengu, haleluya. Roho wa Bwana ameujaza parokiani kwetu. Leo kila mmoja wetu anaalikwa kupokea zawadi ya Roho Mtakatifu. Leo sisi tupo mbele ya Kanisa Katoliki, altare ya Mungu, kuadhimisha sherehe ya Pentekoste. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Kila mmoja wetu aongozwe na Roho Mtakatifu kutangaza neno la Mungu, kuishi maisha ya sahihi. Leo ni siku ya walei, siku ya kwetu. Kila mmoja wetu analikwa kutangaza neno la Mungu kwa maneno na matendo yetu. Tuombe Mungu. Yesu Kristo Mungu wetu anasimama mbele ya kila mmoja wetu, anasema pokea Roho Mtakatifu, kuishi maisha ya Mkristo. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Naungamia Mungu Mwenyezi nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana naomba Maria Bikira, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Ee Mungu, wewe unalitakasa kanisa lako lote lililo kati ya makabila na mataifa yote kwa fumbo la sikukuu ya leo. Eneza mapenzi ya Roho Mtakatifu popote duniani na zile karama ulizozitoa tangu mwanzo wa kuhubiria Injili hata sasa usieneza kwa juhudi za waamini wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 1 hadi ya 11. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwapo wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuwapo Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Waparthi na Wamedi na Waelami, nao wakaao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libia karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Neno la Bwana. E nafsi yangu umhimidi Bwana. Wewe Bwana Mungu wangu umejifanya mkuu sana. E Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako, dunia imejaa mali zako. Waiondoa pumzi yao, wanakufa na kuyarudia mavumbi yao. Waipeleka roho yako, wanaumbwa, nawe waufanya upya uso wa nchi.
Bwana na ayafurahie matendo yake, kutafakari kwangu na kuwe kutamu kwake, mimi nitamfurahia Bwana.
Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Wakorinto sura ya kwanza mstari wa 12, mstari wa 3b hadi wa 7, mstari wa 12 hadi wa 13. Hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja. Vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, na sisi sote tulinyweshwa Roho mmoja. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili iliyoandikwa na Yohane. Sura ya 20 aya 19 hadi 25. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya Jumaa, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, "Amani iwe kwenu." Naye akiisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, "Amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi." Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, "Pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa." Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Tusangilie kwa Mungu. Leo ni sherehe ya Pentekoste, siku ya kuzaliwa kwa kanisa, siku ya ushuhuda, siku ya walei. Kanisa linasadiki na kufundisha kuhusu Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Katika sherehe ya Pentekoste, kanisa liadhimisha siku ya kuzaliwa kwake. Roho Mtakatifu aliwashukia mitume wakatoka kutangaza habari njema. Ni siku ya waamini walei duniani. Ni siku ya kuzaliwa kwa kanisa, ni adhimisho la mwanzo, pia ni sikukuu ya kushuka Roho Mtakatifu. Ni sikukuu ya vitu kuumbwa upya kwa njia ya Roho Mtakatifu. Pentekoste maana yake ni 50. Ni siku ya 50 tangu tuliposherehekea Jumapili ya Pasaka, Dominika ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika sherehe hii tunaadhimisha ujio wa Roho Mtakatifu. Tunakumbuka kuzaliwa kwa kanisa na mwanzo wa utume wa kanisa.
Ni sherehe ya waumini wale wote. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Roho Mtakatifu alizindua kanisa siku ya sikukuu ya Pentekoste ya Kiyahudi. Akaanzisha taifa jipya la Mungu lenye watu kutoka katika kila kabila, lugha na rangi, likiunganishwa na imani moja katika Kristo. Roho Mtakatifu ndiye mwenye kuleta umoja kwa jamii hii na kuwafanya wote wasafiri pamoja kama taifa takatifu la Mungu. Katika somo la kwanza tunasikia habari za Roho Mtakatifu kuwashukia mitume siku ya Pentekoste. Hivyo kulikuwa na Wayahudi waliosafiri toka sehemu zote za dunia kuja kusherehekea Pentekoste yao. Mitume walipokea Roho Mtakatifu kwenda kuwahubiria umati huu uliokuwa umetoka sehemu zote za dunia. Ndani ya siku ile zaidi ya watu 3,000 walibatizwa. Mitume walipokea uwezo wa kunena kwa ndimi, kutangaza matendo makuu ya Mungu kwa umati wote kutoka sehemu zote za dunia. Roho Mtakatifu alileta muungano. Lugha yake ni lugha ya upendo. Ni tofauti kabisa na ile na wale waliokuwa wakiujenga mnara wa Babeli. Hawa walikuwa na lugha ya majivuno na walileta maangamizi. Lakini lugha ya Roho Mtakatifu ni lugha ya upendo. Mkristo unaongozwa na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Kila mwaka sisi tunaadhimisha sherehe ya Pentekoste. Lakini watu wangapi wanajua mwanzo ya makuhani walihusiana na historia ya wokovu yao, yaani Pasaka, na kupokelewa kwa amri 10 za Mungu milimani Sinai. Pentekoste iliitwa pia sikukuu ya majuma kwa vile ilisherehekea majuma 7 baada ya Pasaka ya Wayahudi, na hivyo Pentekoste huitwa siku ya 50 baada ya Pasaka. Hivyo ina maana kwamba sherehe hii ilianza baada ya kuwekewa rasmi tarehe maalum ya Pasaka ya Wayahudi. Waisraeli walianza kuadhimisha sherehe ya Pentekoste kukumbuka siku Musa alipopewa amri 10 za Mungu milimani Sinai. Ni siku hiyo ambazo taifa la Israeli lilizaliwa kwa kupewa katiba na kanuni rasmi za kuongoza, yaani amri za Mungu. Sherehe hiyo sasa ilichukua sura pia ikiwakumbusha tukio kubwa na la maana sana kwao, yaani kuzaliwa kwa taifa la Israeli. Namna gani wao waliadhimisha sherehe hii? Sherehe hii, sherehe ya Pentekoste, ilikuwa ni siku ya hija ambapo wakulima wa Kiyahudi na waongofu kutoka sehemu mbalimbali walimiminika mjini Yerusalemu wakiwa wamechukua makapu yaliyojaa mawazo mapya.
Makuhani na Walewi walisimama nje ya hekalu tayari kuwapokea watu. Hekalu halafu wote pamoja waliandamana kuingia kanisa. Wakulima walibeba makapu yao hadi ndani ya hekalu kwa elimu. Humo hekaluni makuhani walipokea mazao na kusali sala ya kumshukuru Mungu. Halafu kuhani kwa niaba ya waumini alitolewa na kuinua mikate miwili isiyotiwa chachu. Tumsifu Yesu Kristo. Desturi hii ya kutoa shukrani ya mawazo ilienea katika nchi nyingi kuzunguka bahari ya kati, na watu kutoka nchi mbalimbali walikuja Yerusalemu kwa lengo la kutoa shukrani kwa Mungu. Katika hali hiyo ya sherehe, kusanyiko na makutano huo mkubwa, siku ya Pentekoste ya Yahudi, na Yesu akiwa amesambaa mbinguni. Mitume kwa hofu ya Wayahudi walikuwa wamejifungia katika chumba, akidumu katika kusali, akisubiri ahadi ya Kristo. Wao wanasubiri ujio wa Roho Mtakatifu. Wamepokea Roho Mtakatifu, kaenda nje kuhubiri Injili. Wote wamejazwa Roho Mtakatifu, wakapata usajili, akatoka nje akaenda hekaluni, ambapo walikuwapo watu wa kila lugha, kila jamaa na kila taifa, ambayo majina yao yanatajwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Watu wa mataifa yaliyokuja na kumtolea Mungu shukrani za mazao yao. Mitume wakaanza kwa kuhubiria kwa nguvu habari za Yesu Kristo imfufuka, na wote wakasikia kuielewa. Tumsifu Yesu Kristo. Ni siku ambapo Roho Mtakatifu aliwashukia mitume wa mwanzo wa kanisa la kwanza, kama vile Wayahudi waliosherehekea siku ya maono wa kwanza na baadaye kusherehekea sikukuu ya kupewa amri 10 za Mungu na kuundwa kwa taifa la Israeli. Vivyo hivyo na sisi tunaadhimisha sherehe hii mambo matatu yanayofanana. Kwanza kabisa, sisi tunaadhimisha sherehe ya Pentekoste kama maono makubwa ya kanisa. Maono hayo ni zawadi ya Wakristo waliobatizwa mara ya kwanza siku ile ya Pentekoste, watu wapatao 3,000. Sisi tunaadhimisha sherehe hii kama maono wa Wakristo waliobatizwa katika mkesha wa Pasaka. Wote hao wamejazwa Roho Mtakatifu, wanatenda matendo makuu ya Mungu. Na pili, sisi tunaadhimisha sherehe hii ujio wa Roho Mtakatifu, nafasi ya tatu ya fumbo la Utatu Takatifu, asiyo na mwanzo wala mwisho. Yeye ni kiongozi wa kanisa kama vile iliyokuwa amri za Mungu kwa taifa la Israeli. Leo sisi tunapokea Roho Mtakatifu kuanza maisha mapya. Na tatu, sisi tunaadhimisha sherehe hii kama kuzaliwa kwa kanisa. Taifa la Israeli lilizaliwa siku ya kusanyiko kuu milimani Sinai, siku ya mkutano wa kusanyiko la Yerusalemu, taifa la Mungu la Agano Jipya, Israeli pia.
Intani kanisa jumuiya na waamini lilizaliwa siku ya leo, na wote na utume rasmi wa kanisa ulianza. Kwa ubatizo na kipaimara zote tumejazwa Roho Mtakatifu. Yatupasa kuongea lugha moja tu, lugha ya upendo kwa wote. Zangu wapendwa katika Kristo, leo sisi tunaalikwa kutumia lugha ya upendo, lugha ya Roho Mtakatifu, kupokea zawadi ya Roho Mtakatifu, kumruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani yetu, aanze kazi yake. Kila Mkristo anaongozwa na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Mungu awabariki sana. Msimame na sadiki kwa Mungu mmoja. Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akapaa mwilini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa ajili ya Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi, kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu, kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki na mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea kufufuka kwa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Yesu alifufuka akafungua tena kwa mbingu za mahali na wakati. Kwa njia hiyo aliwaonyesha mitume wake enzi na mamlaka yake yote mbinguni na duniani. Tuombe Mungu kwa imani.
Pokea ombi letu Baba Mungu, pokea ombi letu Baba Mungu. Utujalie nguvu ya Roho Mtakatifu ili atuongoze katika maisha yetu ya siku zote. Pokea ombi letu Baba Mungu.
Amani katika mazingira yetu. Pokea ombi letu Baba Mungu. Roho Mtakatifu ni Roho wa upendo, uondoe mioyoni mwetu chuki, fitina, hila na udanganyifu. Pokea ombi letu Baba Mungu. Roho Mtakatifu ni Roho wa umoja, utuunganishe sisi wenye imani moja katika umoja wa maisha ya kusaidiana na kushirikiana. Pokea ombi letu Baba Mungu. Roho huyo ni Roho wa upole, utuongoze katika kutafuta njia za upole na za kupatana na wenzetu. Pokea ombi letu Baba Mungu.
Nimesoma tayari. Nimesoma hiyo unyamaze sasa, sala Mtakatifu Yosefu. Unyamaze.
Roho huyo anasali ndani yetu, utupe neema ya kusikiliza sauti yake inayotusukuma kutenda mema na kukutafuta. Pokea ombi letu Baba Mungu.
Kila mmoja wetu aongoze maombi yake ya binafsi. Sala kwa Mtakatifu Yosefu. Yosefu mwenye heri, tunakimbilia kwako katika masumbuko yetu, na kisha omba heshima ya mke wako mtakatifu. Tunaomba pia kwa matumaini usimamizi wako.
Kwa ajili ya mapendo uliyempenda nayo Bikira Mtakatifu mzazi wa Mungu, na kwa ajili ya tunza ya Baba na uliyetunza nayo mtoto Yesu, tunakuomba sana utuangalie kwa wema sisi tuliokuwa fumbo lake Yesu Kristo, tuliokombolewa kwa damu yake, utusimamie katika masumbuko yetu kwa enzi na shime yako. Enzi amani ya jamaa takatifu, wakinge watoto wateule wa Yesu Kristo. Ee Baba uliyetupenda mno, utuepusha yote na kutupigania na maovu yetu. Ee kinga yetu, utusimamie huko juu mbinguni ulipo, tunaposhindana na wenye nguvu au ufisadi, kama vile siku za kale ukamwokoa mtoto Yesu katika hatari ya kuuawa, na leo hii ulikinge kanisa takatifu la Mungu katika mitego ya adui na katika shida zote. Tunza daima kila mmoja wetu, tufuate mfano wako, tusaidie kwa msaada wako, kukaa na utakatifu maisha, kufa kifo chema na kupokelewa mbinguni kwenye makao ya raha milele. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mtakatifu Yosefu, msimamizi wa jimbo letu, tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lako, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lako lote takatifu.
Ee Bwana, tunakuomba Roho Mtakatifu utufunulie zaidi siri ya sadaka hii kama alivyotuahidia mwanao, atujulishe pia ukweli wako kwa rehema yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe umetimiza fumbo la Pasaka na kuwajalia leo Roho Mtakatifu wale uliowafanyia kwa wanao, kwa sababu ndugu zake mwanao wa pekee. Hapa mwanzo wa kanisa huyo Roho Mtakatifu aliyefundisha mataifa yote kumjua Mungu, akawaunganisha watu wa lugha mbalimbali katika ungamo imani moja. Kwa hiyo watu wote wanashangilia Pasaka kwa furaha kubwa sana popote duniani. Hata na majeshi yote ya mbinguni wanaimba wimbo wa utukufu wako akisema bila mwisho.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu, kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki, maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unawatia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uitakaze upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe miili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimisha mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na kushukuru, aliubariki, akaumega na kuwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndiye mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na kuwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnyweni yote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tutangaze fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutangaza ufufuo wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kutambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutuliza kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotia nguvu ya miili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kwa miili moja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, Mtakatifu Yakobo mkuu mtume somo wa parokia yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba Ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako lililosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, pamoja na maaskofu wote, wakleri wote na watu wote wanaofanya kwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyeita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanya kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumainia kufika katika ufalme huu ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Ipeane amani.
Tazama Mwana-Kondoo wa Mungu. Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao waalikwa kwenye karamu ya Mwana-Kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Amina.
Ee Mungu, umelijalia kanisa lako mapaji yako ya mbinguni. Ulinde neema hii uliyotujalia, ili mapaji ya Roho Mtakatifu tunayoyapokea yasitawi taifa nacho chakula cha Roho, kituongoze ukombozi wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni